By the way, tunavyoongelea, by the way, sio dhambi kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na majimama. Mimi binafsi nikiwa kama kijana sioni kama ni dhambi. It's cool kwa sababu mapenzi yana vitu vingi.
Lengo lako.
Mapenzi so umri, so age, so nini. So the thing tunaiongelea ni kwamba ukiingia kwa mtazamo wako wa kudhani kwamba hicho unachokifanya ndicho ambacho kitakufanya ushine au kitakufanya upate hela nyingi, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi.
Ah.
Mapenzi kilio, nenda kawaulize wenzio. Sijui unanielewa. Kinachotokea ni kwamba kinachosababisha talent nyingi zinapotea kwa sababu kwenye muda ambao Nini anafanya Bongo Flava na alikuwa ashatambulika kwenye jamii, watu wakawa na uhitaji wa ngoma zake nyingi. Ndio muda ambao Nini alianzisha mapenzi na Nay wa Mitego, rais wa kitaa.
Ndio.
Kwenye muda ambao Nini yupo kwenye penzi na rais wa kitaa Nay wa Mitego anaachia mikwaju, ndio muda ambao Nini anataka naye kuachia ngoma, baby wewe mbona unatoa ngoma unaiti na mimi nitoe mikwaju. Nay anamwambia Nini, kwa sasa hivi wewe unatakiwa uwe bebi wangu, utulie nyumbani, achana na miziki.
Nena yeye alisema hivyo na nyie na bwana nyie.
Bibie ndo alitoa tamko hilo kwamba aliachana na mambo ya muziki kwa sababu kwenye muda huo bebi wake Nay alikuwa anamzuia
And where is she now? Asifanye muziki.
Asifanye mziki.
asifanye sanaa.
Eh.
Ya, True Boy kumbe na True Boy kumbe na True Boy. Yaani
Ah, na moyo mdogo.
Alikuwa na upendo wa kweli.
mwanangu sasa hivi maybe upendo wa kweli gani kumkatia mtu career yake?
Sasa kinachokuja kutokea,
Ah, oya naye hata kama anafanya hip hop,
ndio hiyo.
Mwanao naye.
Sasa umeona sasa hivi tunavyoongea
hata kama anafanya hip hop naye ana moyo mdogo.
Yule mwanao naye yani kwani
kwamba alimharibia kwenye career yake kwa sababu penzi lao lilifikia hatua kuna muda wakashindwa kuelewana kimahusiano. Walivyo move kila mtu aendelee na shughuli zake, bibia anatakiwa kurudi tena kwenye sanaa kwa sababu sio tegemezi tena kwenye bibia anaanza kustruggle upya.
Kwenye penzi.
Shughuli inaanzia hapo.
Unaona mambo haya?
Kwa hata hao ambao wanakuja wakitegemea atapata maji mama, maybe atapata sijui mbaba, ajue kwamba kuna time penzi litaisha.
kwa mwana tunaye alikuwa anakaonea wivu kale kanini nini
That's what I said.
Alina sasa Nay sana si anaitambua.
kasimbe. Naelewa ndio maana nasema kwamba alikuwa anahisi labda nini ya Kimba akiwa
Ndio maana
Si ndio?
star watu watakuja watamkatizia watamnia True
Umo sasa.
And that's why na ndio maana nimekwambia hata kama anafanya hip hop pia ana moyo mdogo.
Boy in the building, akaona liwalo na liwe.
Hata kama anafanya hip hop ana moyo mdogo.
Kwa maamuzi yake ilikuwa ni maamuzi sahihi.
Unajua sahihi kabisa.
Kila mtu ana vitu vyake kwa sababu umeona kama mimi nilishasema.
Naye alikuwa na maamuzi sahihi kumwambia yule dogo asimbe.
Kwa sababu alikuwa ni mali, ni bebi wake, anakaa naye nyumbani, hataki
Na anajua, afu uzuri anajua
Naye inabidi
anajua ubaya wa sanaa ulivyo.
kwenye industry kuna vitu gani.
mimi nilikuwa namchukulia mtu fulani hivi muuni sana, lakini kwa kauli na mvua vyeo. Yaani mimi nilikuwa namchukulia kwamba naye hawezi kusumbuliwa katika level hiyo na nini, lakini kumbe mpaka nalialia usimbe. Ah!
Anampenda.
Mapenzi.
True Boy, rais ni Madii toka.
So ulikuwa unasema kwamba mapenzi huisha.
Ah!
Mapenzi huisha, na kama mmekutana kwa vibe, mtaachana kwa vibe.
Yeah.
Kwa usihusishe talanta na mapenzi.
Na mapenzi.
Hilo kweli. Mimi hilo nakuelewa.
Yaani kama unaingia kwenye sanaa ukampata jimama lako limekuja maybe limekupenda kwa sababu upo kwenye sanaa, ongeza nguvu kwenye sanaa akupende, kwa sababu ukijikita ukijifanya wewe ndio umeanza kuwa lover boy tena, jimama lenyewe
Mama aendelee kukupenda, si ndio?
Sharukani.
litashangaa bwana, huu vipi mwana?
Mbona tena afanye?
Atatokea kijana mwingine tena ambaye anawekeza kwenye sanaa, mama atataka tena ajiweke
Ana shine.
Atahamia kwa hiyo.
pale, wewe tena unaanza kupata depression kwamba wewe maana jimama lile sasa hivi aliwekezi, unaanza kupata wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa vijana, hakikisha una kile kinachokupa furaha unakitunza kwa gharama yoyote ile.
Mbona aliwekea? Ah.
Kile kinachokupa furaha,
Kwa maana binti kama unaona mubaba akakufuata kwa sababu unaimba vizuri, basi kazana kuimba kweli kweli.
ongeza juhudi kwenye kuimba.
Okay.
Kama alikupenda wewe kwa sababu ulikuwa ameona video zako unakatika sana mtandaoni, ongeza clip za mauno.
Shikilia. Uliposhika shika, anasema hapa Swahili. Uliposhika shikilia.
Umo umo.
Kwa sababu hebu imagine unapata taarifa msanii kama Yami. Yaani yule Yami vile ambavyo watu wanavyoona kwamba Tanzanian Dream, kwa sababu katika wasanii watatu wa kike ambao mimi binafsi nawaamini sana kwa sasa, yule Yami.
Yami umo.
Yaani kwa wao ambao wanaokuja mimi yule namkubali sana. Ni kila ninajaribu kumsikia naona kabisa huwa ana kitu cha tofauti. Alafu uje uambiwe kwamba katoka na kibabu, kibabu kimemwambia kaa ndani kaacha mziki.
Kimemwambia acha muziki. Hiyo hata mimi itaniuma.
Wewe vipi wewe mtoto?
Shida nini?
Shida nini? Yaani umepewa nini yani?
Babu kakupendea muziki, piga muziki babu aendelee kukupenda.
Ujue pesa kuna muda watu wanaoingia kwenye sanaa wengi kuna muda waga wanaridhika. Unajua sanaa watu wanaichukulia kawaida sana. Na sijui kwa nini watu wa hip hop sionagi wakifanya hizo mbanga sana. Au watu wa hip hop hawapati maji mama.
Yaani kwamba
Sema watu wa hip hop wanaoa sana.
Mzee wa chimbo.
Watu wa hip hop kuna wanaopenda maji mama?
Yaani kwamba Nikki Mbishi unaambia kaa ndani, Nikki Mbishi usitoke. Unju binunuki. Anakaaje?
Which is kwa nguvu ya hip hop, ili hip hop ikae hapo. Shout out sana kwa wale kina Azma Mponda sasa hivi naona wanairudisha hip hop kwenye level fulani.
Yeah.
Of course, yeah.
Wanapiga masuti mekundu, wanaweka suti nyingi. Sijui unaelewa. Vile ndivyo ambavyo lifestyle za hip hop inakuwa. Sasa wasiishie pale wale kina Azma. Wasiishie tu kwenye kuvaa suti kwa sababu wamesema kwamba business mind, wasiishie kwenye kuishape hip hop wavae suti.
Ndio.
Yaani natamani sasa hivi kusikia mtu kama Nikki Mbishi yuko zake window anamuinda Hamisa Mobeto, nasikia Nikki Mbishi yuko zake window sijui anamuinda Irene Uwoya, nisikie zake Nikki Mbishi sijui yuko zake anamuinda Elizabeth Michael.
Pesa pia ingie. Yaani nilijua sijui unataka kusemaje.
Ndo nataka. Yaani hiyo ndo mentality zinabidi ziende huko.
Kwa maana unaamini showbiz iko hapo. Kama nikikufikiria kwa dhana nzuri.
Hiyo dhana nzuri kweli.
Mkubwa wa kazi Meek Mill, Meek Mill. Ukisikia mademu ambao Meek Mill amekuwa nao kwenye sanaa, unaambiwa bwana Meek Mill alikuwa date na nani? Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Wewe unamchukuliaje Nicki Minaj mkubwa wa kazi?
Ni
Ni mtu.
Sasa sikia sasa hivi Nikki Mbishi ana date na Lulu Diva.
Barbie girl.
Kuda dadeki.
Vitu
Nikki Mbishi yuko na Lulu Diva, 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 Divana.
Faida hiyo kapu inakuwa ni nini?
Sasa hivi Unju anaenda kushuti zake Goma, location anamsubiri director. Unju anatia timu pale kwenye chuma yuko na Lulu Diva. Bebe hapo hujapendeza.
Mtangazaji. Sasa wewe mimi nataka nikuelewe vizuri kwa sababu maanake ni kwamba hiyo lifestyle ikiingia upande huu itarahisisha. Yaani itafanya watoto
Ndo business mind yenyewe.
Aya.
wa kike waone kwamba hawa watu ni watu rafiki pia na kwetu. Wewe Febi unaonaje?
Familia.
Wewe unalionaje hilo Febi?
Yaani najaribu kuwaza business mind na mahusiano ya watu maarufu vinaingiaje?
Sio watu maarufu au niliwataja nimewatolea kama mfano. Tuone
Muunganiko.
Wewe anasonga.
watoto wakali wawe kani mbele, si mnaona watoto wakali wote ni mali ya hip hop.
Umesema Woya anasonga?
Wasanii wakali 90%.
Mbona the unlimited.
Yaani angalia watoto wakali watoto wakali wengi 90% mbele wana date na wasanii wa hip hop.
Beyonce, Jay-Z.
Bongo, sijui unaelewa, Beyonce, Jigga.
Jay-Z.
Ukizungumzia mtu kama Cardi B alikuwa na Offset wamezaa.
Offset, hip hop.
Nicki Minaj sijui amekuwa na kina Meek Mill. Angalia hiyo cycle.
Rihanna na ASAP.
Sijui unaelewa. Sasa hivi mtoto Tyla kaenda yuko zake na Travis.
Kweli. Nasikia yuko na Travis Scott.
Angalia.
Hip hop hiyo.
Kwa sasa hivi ilibidi sasa hivi unasikia yule mtoto Ayra Starr sasa hivi bado yuko idol kama Rema anamnyemelea hivi. Tusikie sasa hivi mtu mzima kama nani hivi?
Kendrick Lamar.
Mbuzi. Sasa kama mbuzi anamuinda zake Ayra Starr. Kama Ayra Starr mbali hapa hapa Bongo watoto wakali sio hapo kibao.
Mbuzi na Bichams.
Kwa unataka
Usikie labda uone mtu kama nani ujue. Usikie labda mtu kama nani wa hip hop hapa.
Conboi Kanabino.
Kanabino labda amejiweka kwa nani? Kwa Yami hivi.
Kwa Yami.
Sijui unaelewa.
Mbona unacheka?
Sijui unaelewa.
Wewe mbona anacheka?
Ndio iende hivyo.
Wewe Febi.
Hip hop ndio inataka mambo hayo. Yaani hip hop ni wanasemaga hip hop ni lifestyle.
Kwamba unaona wewe Rich. Ndio.
Lifestyle gani inakuwa bila vitu hizo?
Kwa maana unaona kwenye hip hop kilichomiss ni hicho tu, mahusiano hayo.
Hip hop imekosa lifestyle.
Ambayo lifestyle iliyokosa hip hop ndo
Lifestyle si business mind.
Ndio maana nasema kwenye business mind yao waongeze na hicho kipengele, kitawasaidia kwa afya ya hip hop.
Business mind. Cha kucheza na pisi za mjini.
Kitawasaidia kwa sababu at the end of the day lifestyle sio kwenye kuimba tu.
manengo. Hata kwenye maisha ya mahusiano.
Manengo unaona Manengo ajimalize kwa mtu. Imagine kwenye muda ambao Money Central Zone alikuwa yuko penzini na Official Nai.
Vitu vilikuwa vinaenda.
Angalia mambo yalivyokuwa yanaondoka. Kuna muda Malume anaweza asiachie goma tu. Malume ametoka zake kiwanja na Official Nai. Sijui unaelewa, inanoga. Sasa hivi hata Unju akienda kiwanja sasa hivi yuko yeye tu. Nikki Mbishi amefika. Yaani hata haichachuki. Imagine sasa unaambiwa Nikki Mbishi amefika na Lulu Diva. Lulu Diva na Nikki Mbishi wakiingia. Sijui unanielewa inamonoga hiyo.
Sasa unajua
Au unadanganya Maimaster?
Max, haya Max Cortez.
kuna namna
Nani?
Max Cortez.
nani Mandra
Max na nani?
Max anaweza kachukua hata kabichi mzikali.
Vizungu vingapi?
agaragara.
Kuna muda anaweza kakaa akapata hata idea ya ngoma.
Bana, mimi ambacho nakisema kwa namna ambavyo naiona rap ya Tanzania. Niseme kwanza rap kwa sababu ndo muziki. Na tukisema hip hop kwa maana lifestyle, sisi bado kwenye wasanii wetu wa hip hop ya Tanzania kuna vitu wamejaribu kuviepusha na aina jamii hiyo ya watu. Kwa hiyo huu ni kama ushauri. Kwa mfano, watu wengi sana wa hip hop wa Tanzania hawapendi kuonekana kama wanahubiria jamii kuhusiana na mahusiano ambayo sio rasmi. Ndio maana pia Rich kasema afu wengi wameoa. Sijui unanielewa hiyo.
Yes.
Yaani kibongo bongo, sijasema kimarekani Marekani.
Kibongo bongo ili uwe hip hop uonekane mtu fulani hivi conscious. Yaani lazima hata kile unachokifanya usitengeneze doubt
Na usifake vitu. Unajua wengi wanaingia kwenye mahusiano ya hivyo kufake ili biashara zao zikue, ili wapate fame and stuff.
ili wapate fame. Yeah.
Sasa watu wa hip hop kufake kama hivyo ili kupata fame hawataki.
Wengi kwa kibongo bongo, wengi hawataki.
Wengi hawataki wa huku kwetu.
Sasa sijui unafanyaje.
Hawataki stunt, hawataki kiki.
Hataki kiki, hawataki snare. Na hata kama ikitokea kwamba mtu kweli analeti na Abigail Chams, inawezekana yeye ndo anamkataza, wewe usiniposti. Unajua mambo ya kuniposti posti ya.
Asilimia 90 kilichosababisha hip hop ikapinduliwa na Bongo Flava, kwa maana ya nasema Bongo Flava kwa sababu watu wa hip hop hawataki kutajwa kama wao ni Bongo Flava. Kwa hiyo kilichosababisha hip hop ya Bongo ikapinduliwa na wanaobana pua wakaja kumiliki muziki, kilichowazidi kikubwa sio kwamba watu wa Bongo Flava wanaimba sana kuliko watu wa hip hop. Walichokuja kuwapiga gap watu wa Bongo Flava waliwazidi hip hop lifestyle.
Yaani walichukua lifestyle ya hip hop.
Kwenye muda ambao watoto wa Bongo Movie wengi wana shine, watoto wa Bongo Flava walishambulia sana. Mara King Kiba yuko zake na Wolper, mara Diamond yuko zake na Wema Sepetu, mara sijui Harmonize katoka yuko zake tena na Wolper, mara sijui huyu yuko na nani. Yani pale walichanganya madesa pale. Pale watu wa bana pua walichezesha madesa sana pale, walikuwa na lifestyle nyingi sana
Kwa hiyo ilitakiwa pale pale wakati mwanangu
Kuna huyu.
pale pale,
One the Incredible iko juu lile.
si ndio?
Unashangaa mwanangu uno anaposti picha moja hivi pembeni ametulia zake Shilole wa zamani.
Sijui unanielewa umo.
Unajua kuna ile shishi wa zamani ule shishi mtu.
Huyu Eric Edward Elisha wa Kilosa anasema mfano Nenga na Nandy ni hip hop lifestyle tosha.
Si ndio? Umeona ukimtaja Nenga, umeona ambavyo inanoga?
Sio Nandy.
Haishi kwenye muziki tu kwamba Nenga anachana sana, mnyama sana yule. Kuna siku utasikia mara sijui amepoteza pete na bebi wake, zitafutwe pete, mara amemvalisha tena, mara kampa gari, mara kampa nini.
Yeah.
Lifestyle ziko shazi nje ya muziki. Entertainment sio kuimba tu. Hey.
Akagusia uhusiano la Paula na Mario, anakuambia ni kama enzi zao Nature na Sinta.
Umeona sasa?
Sema zamani wazee walikuwa zamani ile pale ile kibongo bongo pia zamani mademu wengi walikuwa mademu watu wa hip hop. Hiyo kina Nature na kina Sinta hiyo unajua
Ndio maana nimekwambia,
Ilikuwa
ilikuwa sio
maana
noma.
poa hiyo.
wa Bongo Flava waligundua ile kitu wakaona hawa watatuua hawa. Tuwapindue. Au madem au hizo fame hizo kubwa kubwa, kwa sababu hiyo hiyo inarahisisha kwenye ku make stories, inarahisisha kwenye ku make money. Harmonize kwenye muda ambao alikuwa na Kajala alitengeneza pesa mingi sana, kwa sababu Kajala alikuwa front sana kwake.
Yeah.
Kilichokuja kutokea mambo ya Zimatani ndio yalisababisha Harmonize akapoteza vile vyote alivyokuwa navyo. Wakaja kurudiana tena, sasa hivi wako wote. Kwa wanayo hiyo nafasi ya kubuild kile ambacho waliwahi kukianzisha pamoja wakakipoteza.
Sababu ramani pia unaijua.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa ukishakuwa uko na mpenzi wako, ukiwa na nani, upo na nini, kwa sababu hata deals nyingi zinakuja hivyo. Mimi kuna deal moja nishawahi kuambiwaga, ilibidi apewe mtu fulani hivi, msanii fulani ilibidi apewe ile deal, ikamfikia Nandy na Billnass, kati yao mmoja wapo. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anataka kupewa hiyo deal alikuwa anahitaji kiwango fulani, kuna pesa alihitaji. Ile pesa alivyohitaja, ile deal ili apewe yeye. Wengine pia wakawa wanasema bwana kuna Nandy lakini hapa yuko na Billnass. Kilichosababisha ile deal atolewe yule mmoja wapewe wale, kwa sababu ile pesa inaenda kwa wale wale wako wawili.
Ndio.
Humchukui Nandy tu, unamchukua na Nenga.
Amchukua na Billnass.
Alafu anakuja Febi peke yake vipi?
Apati.
Nichukue twende tupige hela hiyo. Sijui unaelewa.
Huya.
Kwa hiyo ile pia inasaidia kwenye kufanya hata brand, kwa sababu mtu anajua akimtaka Hamisa Mobetto atakuja na Aziz Ki, akimtaka Nandy atakuja na Billnass.
Na Nenga.
Yaani penzi lenu linakuwa kama chombeza. Sasa hivi hapa tusikie tu from nowhere Hamisa kaolewa. Tutolee mfano ndo angekuwa hajaolewa. Tusikie sasa hivi Unju bwana NIKKI MBISHI yuko zake penzini na Hamisa Mobetto. Alafu sikie sasa hivi kuna mtu anataka kumchukua NIKKI MBISHI akaperform kwenye show yake. Kwanza pale pale price inapanda. Kwamba Unju anakuja na Hamisa, ujue yule. Kama Unju alikuwa ana perform milioni 5, 10.
Sababu
Kwa
Kwa hiyo maana kuna
lazima
sababu anakuja na package.
kitu cha kujifunza kwa Diamond na Zuchu.
Sasa wewe uone.
Hiyo la.
Hey.
Huyu kanikumbusha mbali, kanambia unakumbuka Lodais na Ray C, Jokate na Mwana FA, Juma Nature na Sinta, ilikuwa noma sana.
Umeona sasa hiyo?
Naitwa Mgalapo, nipo Kicheba Tanga.
Hiyo ndio ilikuwa hip hop.
Hata yule nani Marem Complex na Vivi ile nayo ilikuwa noma sana.
Yeah.
Umumo.
Umo
Madina Pendo, japo Pendo alikuwa kujificha ficha lakini alienda sana mtaani, alienda sana Pendo.
alikuwa maarufu sana yule Madia, alikuwa open.
Watu pekee ambao hatutakiwi kujihusisha na watu ambao wapo kwenye fame.
Marem Pendo alienda sana.
Ni watangazaji.
Sisi watangazaji, sisi hatudili na hao watu. Hata kuanzisha mapenzi nao hatutaki. Mimi sitaki. Sitaki.
Wewe
Mimi sifanyi mambo ya blaza.
Bora umesema nafa, hujasema twafa.
Wewe unataka?
Nini?
Wewe.
Kwamba
Au mbona ashamaliza?
itokee yani ndio kuna nini? Kuna nini kibaya? Wewe mnanielewesha.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Kwamba dili zisije.
Kwani mlikuwa mnazungumzia nini?
Wewe umesema dili zaja.
So the point is this, washikaji zangu, point tulikuwa tunaiongelea hapa ni kwamba watu wa hip hop wanatakiwa kuongeza lifestyle.
Acha dili zije baba.
Lifestyle, nimependa movement ambayo inafanywa na Azma Mponda, kina NIKKI MBISHI, kina One the Incredible. Nimeona inasapotiwa pia na mtu kama Staita Sugu. Sijui unaelewa.
Prof Jizz.
Unaona venyewe ambavyo hip hop ipo hapo.
Jeez pia of course, yeah. Jeez.
Sasa hivi hip hop ipo kwenye line kwa sababu mablaza tunajua wanajua. Kana nani ambaye hajui NIKKI MBISHI anajua kuchana?
Everybody knows.
Nani ajui One the Incredible anachana sana?
Kila mtu anajua.
Nani ajui Azma anachana sana? Sijui unaelewa kilichobakia ni nini?
Tunajua kaka. Lifestyle.
Lifestyle. Lifestyle ni nini?
Kujiengage.
Tuonyeshe kile, tuonyeshe zile, tuonyeshe maisha yako, kwa sababu msanii wewe unatuuzia maisha yako.
Kuhakikisha maisha yanakuwa active.
Yaani biashara ya msanii ni maisha yako. Kama una fake, tuonyeshe faking yako, tuuzie mtandaoni, ndio sisi tunainunua.
Hivi huwa hakuna namna nzuri ya kufanya biashara ya mziki mpaka hiyo. Kwa sababu gani unajua mimi nasema hivyo? Kwa sababu hata ukiangalia mataifa mengi duniani, mataifa mengi sana duniani, watu wengi huwa wanakuwa active. Mimi niliwahi kutoa comment moja juzi kuhusiana na Kanye, though nilizungumza na Niki baadaye, watu walinimind sana. Watu wengi huwa wanakuwa active baada ya kuonekana wana date na wanawake au wanaume wa hadhi fulani. Kwa mfano Biggie na Faith Evans, Tupac na ule kidada Jones, ilikuwa noma sana. Kanye West na Kim Kardashian. Nimeona jana juzi kawasha moto, unatembea vipi na ule Lewis Hamilton? Kivipi yani? Nipe wanangu.
Ana wivu bado haja move on.
Nipe wana. Inawezekana ndo kama hicho anachokisema Richi kwamba mwamba kasha move on.
Sasa ndo historia zinabaki.
Lakini yani itabidi tu twende wote. Yani ndo unaniachaje yani Kanye West niko zangu Japani saa hizi. Marekani kina happen. Oa nipo hapa. Ushanielewa?
Unatembeaje na huyo nipe wanangu?
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya mtu kuimba yani, kwa sababu hata wanaoimba kina Adele wanaimba, lakini kuna sehemu wamefika wamestart maskini. Mama wa mtu pale, yani yule mama wa watu pale Uingereza ni kama anahitaji booster yani.
Ajaje. Adele.
Kama anahitaji booster. Yani ndio hivyo hajachachuka. Mkali sana nini yani.
Unakumbuka
Hatusemi kama labda wachukuane wenyewe kwa wenyewe sana kwenye sanaa, maana wanawake nao wachache watakuja kujikuta ndo kinachotokeaga sasa hivi, vijana wanabadilishana sana madem kwenye industry, wanabadilishana sana.
Unaweza ukachukua pisi yako hiyo hiyo.
Tunachomaanisha ni kwamba inabidi tukuone lifestyle yako. Lifestyle unajua venyewe unavyojitengeneza ndivyo unavyojiuza.
Hivi hakuna namna nyingine lakini jamani, yani lazima watu wachachuke hivyo.
Namna ukikubali kuingia kwenye sanaa, namna yake ni hiyo. Kama hutaki kaimbe gospel.
Hata gospel wenyewe siku hizi.
Na gospel lifestyle yao ni kushinda kanisani, maombi, kakae huko. Kama unataka kwenye sanaa ya huku waonyeshe hicho, kwa sababu ndo biashara yako. Ukiwa unajionyesha maybe labda wewe ni kwa sababu hauwezi ukapata dili ya kubeti kama hujaonyesha lifestyle yako ya mtandaoni huko kwamba wewe ndo bingwa wa kutabiri wa kubeti beti sana. Huwezi ukapewa ubalozi wa duka la nguo kama wewe kwenye peji yako unaonekana mwana fulani upoi. Yani biashara ziko kwenye kile unachokifanya. Kile unachokifanya ndiko biashara iliko.
Ndo biashara yako ilipo.
Kwa kile unachokifanya ndo biashara yako. Kwa kile unachokionyesha wewe ndo inabidi ujiuze wewe.
Na sio kila kitu kinanunulika.
Si mwana Azma sasa hivi kwenye interview anatembea na mkewe. Kaja zake Verna mke, huyu mke wangu. That's lifestyle. Kwamba ulikuwa hujawahi kumuona Azma Mponda akiwa na mke wake, utamuona yule pale ndo mkubwa kajiweka pale.
Na mke.
Kwamba mimi
Tunaondoka.
Kwa tunapendezwa na anachokifanya Jux na Priscilla.
harakati zangu zote ni huyu mwanamke hapa.
Ndio inatakiwa hivyo.
Eni na Sarafina?
Wewe ulikuwa na Priscilla?
Hapana.
Jux ulikuwa unamjua. Lakini Nigeria pia walikuwa hawamjui Jux.
Jux nilikuwa namjua. Lakini sasa hivi tunawajua wote.
Sasa hivi pande zote wanawafahamu. Walete kati.
Heka heka.
Sijui unaelewa, ndo maisha yanataka hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi Disaster Vina. Yaani mnamshauri nini Disaster? Kwa sababu Disaster ya mambo ya kusema kapiga picha kwenye yachi mwanangu kakaa na peace kali. Vina.
Da.
Vina mtatumia, mtatafuta winchi.
Chupa moja ya ziada. Yule akipiga chupa moja ya ziada maybe.
Chupa action.
Disaster Vina hapo ajichanganye tap tap kina shishikiki sijui wapo.
Sishikiki.
Unasikia Vina pap anatoa location au anakuja PB. Disaster Vina kwa zake na sishikiki.
Sishikiki, umeona taarifa yake.
Kudadeki.
Amewaponda watu waenda kwenye show ya Davido. So Vina na Sishikiki unaona kuna kitu.
Mimi natolea mifano tu. Kama na wao kama wanaweza kufanya kitu, wafanye kitu, kwa sababu that's lifestyle.
Unaweza kuta umewapa ushauri.
Muziki hauhitaji tu kuimba. Yaani muziki hauhitaji tu kuimba. Yaani kuimba tu haitoshi.
Sasa
Kuna Inabidi utafute watu wa kukutafutia madili, inabidi utafute watu wa kukuuza wewe, inabidi utafute watu wa kukupangia hiki. Yaani kuimba tu sio sababu ya kwamba wewe ni noma. Kwenye hip hop, kwenye harakati ambazo wanafanya wakubwa wa kazi pale kwenye Aznas, unashinda sana pale, waambie bwana kijana wenu kasema kwamba
Clip lazima utakutana nayo kwa sababu radio sasa hivi kila mtu anasikiliza.
kwa sababu sasa hivi si ndio business mind liko mjini,
Ndio.
tunataka tuirudishe hip hop kwenye line. Madi kaongea, Madi alisemaga hip hop hailipi, kaongea kwamba to support this. So mbona pale wameshaongea vile wamemaliza. What next?
Lifestyle, pesa.
We have to sell this thing. Yani inabidi hii kitu iuze. Inauzaje? Wanunuzi wanataka lifestyle, ndo wauzie. Wauzie. Wanunuzi wanataka ujisifie. Wauzie.
Wanataka wanunuzi, wanataka heka heka.
Wanunuzi si wanataka iko.
Kwa siku moja Aznas Link likazinduliwa kwenye yacht, kwenye yacht.
Wakae zao yachi huko, sijui wanakula zao mabata. Kina Jiga si ndo wanapa wanapiga michongo hiyo.
Hapo inazinduliwa linki nyingine.
Mimi mwaka huu yani nisha hapa sasa hivi na kichanga wanangu. Kuna wiki jiandaeni, mwishoni mwa mwaka kuna wiki zetu mbili fulani hivi tunapotea katikati ya bahari.
Tunaenda kwenye yacht.
Ndo
Yaani ndiani tunaangalia tu wana.
Umeona wewe ni mzee wa chimbo lakini unawaza yacht.
inabidi iwe hip hop. Mimi toka nimeanza kufuatilia muziki hadi leo sijawahi kusikia One The Incredible, sijawahi kusikia NIKKI MBISHI, sijawahi kusikia Pima Wenge, sijawahi kusikia hata wametoka zao hapo hata kwenye yachi, hata picha ya uongo ya AI sijawahi kuona.
Mbona uambiwe wenzie?
Lakini angalia watoto wa Bongo Flava kina Dayo wanashinda Oman.
Ulidebedesha. Umenikumbusha ulidebedesha video gani ile? Kwenye yacht wataenda? Kwa ile video.
Waende kwenye yachi party, yani watoke toke wafanye fanye hata kwa sababu hata tafrija za hip hop zimepungua ujue.
Nyingi
Kweli.
Hakuna tafrija za hip hop, ni mtu awe anazindua EP au anataka kufanya album.
zimepungua of course.
FDQ waite Lord Eyez na wengine.
Wala shida wala.
Watu wale wenyewe conscious, wale wanangu conscious hawataki mambo hayo.
Itokee sasa hivi watu wameamua, sio maana kina Diamond mara wapo zao kwenye yachi tu wanapiga zao mabata tu. Wala wameamua tu kutoka, yani wapo zao tu wanaogelea wanakula mabata. Tusikie sasa hivi watu wametoka zao, sasa hivi wapo zao mara sijui wamejiacha. Wameamua tu kwenda zao kwenye yachi, wameamua tu kwenda zao Zanzibar, watu wa hip hop wamejitoa wapo zao Zanzibar wanakula bata.
Au kwa sababu watu wendi kuwashoot kwenye vilinge vyao. Si mna vilinge?
Vilinge vyenyewe ukisema kilinge imekaa kiuni, haitaki tuwe huko tena. Kilinge ni nini?
Kilinge si saifa.
Kilinge si sehemu
Si sehemu ambazo mnaenda mnakutana kwa ajili ya kubadilishana badilisha.
wanakaa.
Kilinge mimi si unajua hata kilinge kikiwa na pisi nyingi kinabadilika.
Si hapo.
Hapo sio kilinge.
Vilinge vyenyewe vimekaa kiuni sana.
Nadhani swala sio kilinge.
Vilinge vichafu kinoma rafiki yangu, vilinge vichafu.
Kilinge gani kichafu? Kilinge gani kichafu?
Vilinge kibao tu mimi naviona.
Kwa watu
Vilinge
Kichafu.
wasile miwa, watu wasile miwa.
vichafu, Sasa unakulaje miwa kilingeni? Kilinge kiheshimiwe, mkae sehemu fulani hivi watu wakukaa kupanga mipango, mnakuja mnachana chana.
Kwa
Kwamba mtu anaweza katoa simu akakurekodi kwa sababu ndo clip pia zinatokeaga hapo.
ndio.
Mara ngapi umekutana na cipher za mbele, umekuta wana walikuwa wamekaa zao tu hapa wamerekodiana, mtu anachana sana na freestyle, location kali, unajiuliza kabisa bwana hii wenzetu wanakuaga maeneo yao yapoje?
Kwa vilinge vya mia kwenye yacht sasa hivi.
Kwetu unakuta kilinge cha kibongo rafiki yangu, maganda ya miwa yamekaa hapo, viberiti vimetapakaa chini rafiki yangu. Unajiuliza hii kilinge gani hiki?
Wewe huyu anazungumzia vile nani, zile nini zile wanangu ambapo wanakutanaga
Zingatieni usafi watu wa vilinge.
Vijiwe.
wanachana vijiwe. Lakini kwa Kilingeni lazima watu wazingatie usafi wa, yani iko hivyo Kilingeni. Watu lazima wazingatie usafi, wafanye mitikasi mingine zikae sawa. Ni eneo fulani wanakutana watu makini, yani wanakutana watu ambao wamepoa, wako sawa kwenye vilinge wanakutana watu wamepoa.
Lakini kwenye vilinge.
Wewe si unaiona kinasiwazi ilivyo.
Kwa kile ile kinasawasi ni kilinge kile.
Ni kilinge kile.
Kile kiko fresh.
Yaani so eti kwamba eti walamiwa wanakaa mbele.
So vijiwe.
Yaani kuna maeneo walamiwa mnakaa ambapo kamera zinakuja.
Waje update sana kwa sababu mimi watu wa hip hop yani basi tu yani ni vile tu.
Sema unaupenda sana muziki mshikaji wangu.
Mi hip hop damuni wanangu, mi hip hop hapa.
Yaani unaupenda. Kusema sawa hip hop hapo hapo.
Hip hop hapa, mi hip hop wanangu.
Kwa sasa hivi kwa mwanangu
Amtaki
Wewe hip hop unaipenda ila wewe sio hip hop.
Nengo, mimi najua simu yako sasa hivi ina message nyingi sana, lakini nitazisoma hata baadaye.
Tumpe
Hip hop watengeneze lifestyle.
sama tumpe tu time acheze hip hop kali.
For sure.
Tu enjoy, tuwakumbushe watu hizi hip hop zinaweza kuzinduliwa kwenye yacht.
Watu wa hip hop wanaishia kwenye kuimba.
Wakali kwenye kuimba.
Hata Biblia iliandikwa, hata msafu uliandikwa. Baada ya hapo wakaja watu ambao inabidi watusomee. Wewe si unayo Biblia kwenu?
Ndio. Hadi kwenye simu yangu nayo.
Mkubwa kazi si unao msafu kwenu? Na Qur'ani si ipo pia? Unayo nyumbani. Lakini ukienda msikitini au ukienda kanisani, mchungaji anafunua akusomee pia akueleweshe.
Kweli.
Ndivyo ambavyo maisha ya muziki pia hayahitaji yaishie kwenye kutuimbia dakika tatu. Inabidi tuonyeshe na kingine. Kisiishie kwenye kuimba tu.
Harry Master.
Kwa sasa bwana inabidi wanangu Fanyaje? Wanangu ndio inabidi wajiongeze.
Wajiongeze, wasishie huko tu.
Kimbunga Mchai ana date na Februari Omari.
Imagine. Ah, hiyo haiendi hiyo.
Sasa mbona
Tafute nyingine.
mbona tena?